Mombasa, Kenya, na mimi nilikuwa rafiki wa mzee marehemu Haji kibiashara. Tumejuana naye kwa muda wa zaidi miaka 7 na tulikuwa tunafanya biashara naye, na kwa muda kama wiki moja mbili iliyopita ndio alinipigia simu akaniambia naumwa. Alafu vile ilivyoendelea akawa nazidiwa, sasa ndio nikafunga safari nikafika huku. Nilipofika ndio nilienda nyumbani kumuona, nikaona hali si nzuri, na wakati huo ndio familia ndio ilikuwa imeamua imrudishe hospitali. Na alikuwa mmoja wao ambao tulimtoa pale nyumbani tukamfikisha pale hospitali Muhimbili. Tulipomwacha pale kama nusu siku hivi asubuhi, majira ya asubuhi saa 5 hivi ndio nilipigia binti yake mmoja. Akaniambia hali ya mzee si nzuri. Na kutoka hapo nikafunga safari kwenda pale. Bahati mbaya sikufika, sikumuona. Nilipofika tu hivi nikawa naona kwa simu yangu nilikuwa napigiwa kupiga, nikaambiwa mzee ametuacha. Masikitiko sana, lakini yote ni ya Mungu. Tuko hapa sote, tuko njiani, ni wasafiri.
Haji Kabourou aliyenaitwa Ibrahimu Walidi Amani Kabourou, maarufu unajulikana kwa watu wengi Lincoln. Mimi ni mdogo wa marehemu Haji Walidi Amani ambaye amefariki jana saa 4 asubuhi katika hospitali ya Muhimbili. Ndugu yangu huyu alianza kupata shida hasa hasa siku ya Jumatano, na alisumbuliwa na magonjwa ya kisukari na presha, na ndiyo ilikuwa sababu ya kifo chake.
Okay, sawa. Hebu tuelezee story fupi tu ya maisha yake.
Bwana alizaliwa 1952 Agasti, Ujiji, Kigoma, katika familia ya watoto 10, yeye akiwa wa 4. Alisoma akamaliza kusoma, akaja Dar es Salaam hapa akafanya kazi Daily News. Baadaye akaacha Daily News akaenda akafanya kazi Bohari Kuu Kigoma. Baada ya hapo akaacha, akawa anafanya shughuli zake binafsi za biashara. Bwana alikuwa mfanyabiashara mzuri wa chuma chakavu scrap, na aliwahi kushika nafasi kubwa ya mwenyekiti wa kamati ya wafanyabiashara wa scrap hapa, na wakati fulani serikali ikamwamini akampa hiyo nafasi ya mwenyekiti, na yeye akawa anatoa vibali vya watu wanaosafirisha scrap ambazo zilizoruhusiwa. Bwana si mwanasiasa sana wa ushindani, lakini alikuwa ni mtu anayejua sana siasa za nje, akifuatilia sana siasa za nje, na alifanya kazi na radio mbili tatu hivi, na hasa French International. Walikuwa wanamtumia sana katika uchambuzi wa siasa za nje pamoja na Radio Tanzania na wakati fulani kidogo Azam. Kwa hiyo huo ndio wadhifa wake mfupi, na alianza kupata shida hiyo kama nilivyokuambieni Jumatatu kidogo kidogo, kufika Jumatano hali ikawa mbaya zaidi, akapelekwa Mwananyamala hospitali, ikawa controlled kidogo. Jumatatu akahamishiwa Muhimbili, hali ikawa mbaya zaidi. Kufika Muhimbili pale amekaa pale wodi pale ni wanaita emergency kuanzia saa 12:30 jioni ya Jumatatu, akalala pale mpaka jana. Daktari anatoka ndani anasema, jamani, hali ya mgonjwa sio nzuri, lakini tumejaribu kuicontrol. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tumpeleke ICU, tukawaambia sawa, lakini kabla hajafika kupelekwa ICU mauti akamkuta. Haji Kabourou alikuwa ni mtoto wa 4 katika familia ya watoto 10. Wa kwanza alikuwa ni Dr. Amani Walid Kabourou. Huyu naamini alikuwa maarufu sana, alikuwa mbunge, alikuwa katibu wa Chadema, Baadaye akaondoka Chadema, akahamia CCM, kule akaja akawa mbunge wa Afrika Mashariki, akaja akawa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kigoma, na yeye alifariki 2017. Kwa hiyo Bwana Haji alikuwa ni mtoto wa nne. Kwanza Amani Walidi Amani Kabourou, wa pili alikuwa anaitwa Bwana Kafimbi Walidi Amani Kabourou, wa tatu alikuwa anaitwa Jamali Walidi Amani Kabourou, wa nne Haji Walidi Amani Kabourou ambaye amefariki, amezikwa leo. Wa tano alikuwa anaitwa Abdul Walidi Amani Kabourou.
Kwa majina naitwa Maxwell Juma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.